Wanafunzi 850 walilazimika kulala nje baada ya mabweni 7 kati ya 11 kuteketezwa majira ya usiku katika shule ya upili ya Itiero, kaunti ya Kisii. Kisa hicho kilitukia jana usiku.
Kisa hiki cha kushangaza kimesababisha moto huo kuteketeza vifaa vyote vikiwemo magodoro, vitanda, vitabu katika mabweni hayo 7 yanayotumika na wanafunzi wapatao 850.
Tunawakanya kwa sababu mtu yote hata ukiwa mwaka 10 ukipatikana umevunja sheria, hatua itachukuliwa.
Wanafunzi na wazazi wao walionekana kuokota kilichobaki baada ya mkasa, na inasemekana kuwa wanafunzi walikerwa na hatua ya naibu wa mwalimu mkuu kuwaomba kuenda kulala baada ya burudani, huku wanafunzi hao walikuwa wangali wanatarajia kutazama mechi kati ya timu ya Portugal na Croatia ambayo ilitarajiwa kuanza mwendo wa saa 4 usiku.
Ingalau walimu ndio wanaweza tuambia ilikuwa nini, ndio tuweze tuelewe ni nini ilitendeka, watoto wakafanya haya.
Wangekuwa watu wazuri, wangekaa chini na walimu waongee, at least wachange hizo vitu zenye zingewasumbua.
Baada ya moto huo, msaada wa zimamoto ulikatizwa na rabsha wanafunzi na gari lao halingeweza kuyafikia mabweni hayo, kwani njia inayoelekea katika mabweni haingeweza kupitika.
They acted very, very promptly. We came up here with them, but we found it was late. A lot of damage had already been done.
Hasara iliyotokea hapa ni kubwa na haijabainika ni hatua gani zitachukuliwa, ikiwemo kuwahifadhi wanafunzi hao 850 hadi watakapopata makao mengine. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi waliohojiwa lakini hawakutaka kuonekana walisema kuwa walimu wao walienda ziara ya mipango na kurejea na sheria kali, ikiwemo kuadhibiwa kwa viboko, kulazimika kutoka bwenini asubuhi na mapema na kutorejea kwenye bweni hadi masomo ya ziada yanapokamilika mwendo wa saa 4 usiku.
No, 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 we don't have new rules. What happens is, as teachers, we decided to assist the boys more.
Kamishna wa kaunti ya Kisii Kula Hache na gavana wa Kisii James Ongwae walizuru eneo lenye mkasa na kusema hatua kali itachukuliwa kwa wale watakaopatikana kujihusisha na tukio hilo. Fred Muturi, KTN News, Kisii.